Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video zetu. Asante.
Habari, katika video hii tutaenda kujifunza jinsi ya kuweka bajeti. Kuweka bajeti ni kitu ambacho muhimu sana katika maisha yako pindi utakapoanza kuwa mtu ambaye unapata kipato. Kwa sababu kama utakuwa unapata kipato chako alafu kisha ukawa unatumia tu zile pesa zako pasi na mipangilio, kuna hasara kubwa sana. Unaweza usiendelee, ukahisi uchuma ulete mambo ya kiimani, ushirikina, kwa kuhisi kwamba unalogwa, hela zako hazikai, kumbe tatizo ni wewe kutoka bajeti. Utasingizia uendelei, watu wabaya, kumbe tatizo lipo upande wako pia. Alafu kingine, kama ukiwa unatumia pesa bila mipangilio, zinaisha mapema sana. Ya sababu unakuwa unatumia tu, ukipita shati wewe unanunua, ukipita wewe unanunua. Ukisikia leo Simba Yanga wanacheza wewe unachukua unaenda tu kuangalia mpira. Umeona? Umerudi mara sio shikaji club wewe unaenda, unakuwa unatumia tumia tu ovyo pasi na mipangilio. Basi leo tutaenda kujifunza hii njia ambayo inaweza kuwa msaada kwako kwenye kupangilia matumizi ya pesa zako. Njia hii ni ya, yaani inaitwa 50 30 20. Ndio jina la njia. Nimeweka katika mfumo wa namba ili kurahisisha maelezo, kurahisisha. Lakini ufafanuzi wake ni huu: 50 20 30. Yaani inamaanisha hizi ni asilimia. Asilimia 50, asilimia 30, asilimia 20. Katika asilimia hizi tukianza na asilimia 50, hapa namaanisha kwamba kile kiasi utakachokipata, kipato chako, inabidi upige kati kwa kati asilimia 50 yake. Mathalan, yani kwa mfano, unapokea 200,000, umepokea 200,000, basi 100,000 pembeni, 100,000 pembeni, nusu yake. Sasa hii asilimia 50 hii itaenda katika matumizi ya kwako ambayo ni ya umuhimu. Inamaanisha katika ile 200,000, 100,000 itaenda katika matumizi yako ya umuhimu ambayo hayo huwezi kuishi bila kutumia. Yaani lazima utumie, lazima ufanye matumizi katika hivyo vitu. Huko utapeleka asilimia 50. Mfano wa vitu kama hivyo ni kama chakula, huduma za kiafya, hospitali ukiumwa si unaenda, umeona, pango, kulipa kodi, umeona, na vitu vingine vyote ambavyo lazima uvitumie katika maisha yako au ukwepi. Huko unapeleka asilimia 50, nusu ya kipato chako unapeleka huko. Ushanielewa hapo? Alafu asilimia 50 zilizobaki, 30 unapeleka katika vitu ambavyo si vya ulazima. Yaani unaweza ukaishi bila kuwa na hivyo vitu, ila tu mara nyingi sana vitu kama hivi mtu huwa anapenda kutumia sana sana akiwa na pesa. Umeona? Yaani mtu akiwa na pesa vitu hivi anapenda sana kuvitumia. Mfano, ukiwa na hela ndio utaanza kwenda kuangalia mpira, sijui taifa. Wakati kipindi hauna, hata mechi inachezwa kwa uendi na unaendelea kuishi na maisha yako yanaendelea tu. Lakini kwa sababu una hela unaenda. Vitu kama starehe, umeona? Kununua tu minguo, fashion hizi wakati nguo za kuvaa unazo. Umeona, unanunua masimu tu wakati simu unayo ambayo na vitu ambavyo unahitaji kuvifanya na tu unanunua ingine, unakimbizana na teknolojia tu, fashion hizi.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukajizuia katika kuvifanya, umeona, na ukaendelea kuishi. Yaani kwa maana nyingine hivi ni vitu ambavyo si vya ulazima, umeona. Yaani unaweza ukaishi bila hivi vitu. Hivi ndo naviweka 30%, kwamba katika ile 50,000, katika 100,000 iliyobakia ile 30% yake ndo napeleka katika vitu hivyo. Mfano hapa tukipiga kabla, inaweza ikawa labda saa nyingine labda inaweza ikawa kama kwenye shilingi ngapi? Ukikata haraka haraka hapo inaweza kama tuseme labda 30,000 mathalani, nachukua tu mfano. Umeona? Hiyo sasa ndo tunapeleka katika kutumia hivyo vitu. Ushaona? Alafu katika asilimia tukiingia katika yaani sehemu ya pili 20%, hii sasa ndo unaweka katika uwekezaji. Yaani hii tuseme ndo unaweka akiba kwa kifupi. Hii ndo akiba. Katika yani 50% zile ukitoa 30, 20 inayobakia hii sasa ndo utaweka akiba. Kama benki kwenye kibubu itaweka ikusaidie siku zijazo, au uwekeze katika biashara au nini. Hii unaitengea pembeni. Umeshaona? Na hii pesa ni ya umuhimu sana kuhifadhi na kufanya mpango uwe unaizungusha. Sababu hii hela malengo yake ni mawili: utie labda katika biashara au uhifadhi, au kanunue hisa, yaani hela hii izungushe. Au kama mtu ambaye ukasema bwana, mimi biashara labda mbeleni sana huko, kwa hiyo cha msingi hapa ni kuhakikisha hii 20% ni kama akiba basi, kama ndo maamuzi yako hivyo. Ushaona? Na kwa ushauri, ili kuiongeza hii 20%, maana hapa inabidi ufight 20% iongezeke. Unaweza ukapunguza kutoka kwenye zile 30. Yaani ukapunguza zile starehe starehe zako zile. Kama ulikuwa unakunywa kunywa bia, ukiwa na pesa unaenda enda enda starehe starehe, maviwanja. Sasa punguza kule, baada ya 30 eka 10, 15, 20, zingine zipeleke huko kwenye 20 ili zipande. Sababu siku zikipanda, akiba yako ikiwa kubwa ni rahisi kusurvive katika maana maisha yako up and down. Kwa hiyo ukiwa up utakuwa una furaha sana, lakini ukiwa down mara nyingi sana mtu hapo ndo huwa na huzuni huzuni nini, mambo yake yanakuwa sio mazuri. Lakini kama hii 20% utaijaza ukapunguza huko kwenye 30, hata ukiwa down kidogo utakuwa utaweza kujisukumiza sukumiza, ili utakapokuja tena kuwa up maisha yanaendelea. Kwa hiyo ndio ushauri wangu katika ile 30, ujitahidi kuipunguza ili upande wa pili huku iwe 20 inapanda. Hiyo ina faida sana. Ina faida sana. Kwa hiyo ni hayo ambayo nilipenda tu share kufahamishana juu ya kupanga bajeti, maana ni kitu muhimu sana. Wanasema hata wafanyabiashara wanasema mali bila daftari hupotea bila habari. Wale katika daftari huwa wanaandika bajeti. Ushaona bajeti ya vitu vyao na biashara inavyoenda. Basi hata mtu wa kawaida pia, kuachana na wafanyabiashara, ni muhimu kuwa na bajeti. Lazima ujipigie mahesabu, unaingiza nini, unatoa nini. Sababu ina faida katika maisha. Lazima uwe mtu ambaye unapangilia kipato chako, mapato na matumizi yako. Yeah. Ni hayo guys, kama umependezwa na hii video na unahisi ni msaada kwako, imekusaidia, basi usisite kubonyeza like hapo, uka comment, ukatoa mawazo yako, tutafuatilia, tutasoma, tutakujibu. Pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video zetu zijazo. Asanteni.